Haya ni mashimo ya choo yasiyojaa. Tunatengeneza mashimo ya choo yasiyojaa, na hapa ni kiwandani. Kiwanda chenyewe ni hiki. Hiki ndio kiwanda ambacho tunatengenezea mashimo ya choo yasiyojaa. Hiki hapa kipo Kisemvule Mkuranga. Kwa hiyo hii ni chemba ndogo ambayo itapokea mabomba zetu yote yanakotoka huko kwenye masinki ya choo yatakuja kuingilia kwenye hii shimo chumba cha kwanza. Yakishatoka hapo maji atakuwa anasafirisha anaingiza kwenye chumba hiki cha pili. Yakishatoka hapo, hii bomba unayoiona ndio itakuwa inapokea na kupeleka kule kwenye maringi. Ila hapa chini tumechimba, tumepanga mawe na bomba imepita juu ya mawe kwa mawe. Kwa hiyo hapa itakuwa inapokea na kupeleka kwenye maringi haya hapa ambayo tunatengeneza, inabidi tunachimba afu tunayazamisha. Maringi haya hapa yatakuwa matano kama futi 24 kwenda chini kila ringi. Kwa hiyo hapa hili ndio ringi ambalo tutazamisha. Ikishazama, ikishafika level ya ardhi, tunafungua hili ambalo tumetengeneza, likikauka tunaliweka juu yake, tunakuja tunazamisha hapa. Kwa hiyo bomba letu lililotoka kwenye ile chemba itakuja kuunga kwenye ringi hii. Mfumo huu ukitengeneza hauwezi kujaa tena na haunyonyi, iwe nyumbani ya kawaida, iwe shule, iwe kanisa, iwe msikiti, iwe nyumba za starehe, haunyonyi. Na bomba zote zinaingia kwenye chemba moja, iwe ya maji ya kuogea, maji ya kufulia, maji ya kupikia ya jikoni, yote yanaingia kwenye chemba moja, haizuru na wala haileti matatizo yoyote. Tofauti na mifumo mingine nakwambia ukiingiza bomba zote za kuogea na nini, kuna virus wanaua wadudu wale wa kula kinyesi na kufa. Mfumo wetu haupo hivyo.